Kiguna njia ka atulii kwake.
Yaani ndio hivyo. Ehe. Tufanye kilichotuleta.
Eh.
Pesa ya mamako hiyo, kwa hiyo.
Ya nini? Haya, hesabu yako. Maana timbuli la mamako kiboko. Hakuna sehemu mtaani. Hii hela ya shughuli. Ndio.
Haya, nitampa.
Haya.
Mfukunyuku wewe mpaka hilo dela umelipata.
Chezea.
Inahusu uvae peke yako.
Haya.
Hadi na mimi nitalitafuta sasa hivi.
Kwani mimi kupendeza sitaki au?
Haya bwana.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa lini?
Haya, bye.
Wewe sikujua.
Baba.
Leta hela. Hizo hela utapata mama yako hela gani namna gani? Wewe usipopewa hela za mama yako sasa.
Hizi baba, hela ya mama.
Mimi mama yako namhitaji. Namhitaji mama yako.
Mke wako.
Sasa kumbe cha mke wangu cha kwangu mimi, lete hiyo hela. Lete hiyo hela.
Baba, baba. Akija mani mwambie kwake.
Mwambie kachukua kubwa la maadui.
Baba, baba.
Lete bwana.
Baba mimi atanisema.
Wewe nitakupiga vibao mimi, lete hela hiyo.
Atanisema. Basi baba chukua hata nusu.
Lete bwana. Wewe akikuuliza mwambie kubwa la maadui kachukua hela hiyo.
Akija mwenzio mtaelewana.
Kutokana na hali ya uigizaji ilivyo sasa, unaweza kutoa sifa kwa waigizaji wachache kwamba ndio chachu kubwa ya mafanikio, huku ukiwasahau wakongwe wengi waliochangia kuinua sanaa hiyo. Muhogo Mchungu ni msanii mkongwe anayeendelea kutamba katika fani hii.
Muhogo Mchungu hili ni jina la kazi, lakini jina langu sahihi naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Maalim Mdoka. Hayo ndo majina yangu halisi.
Kwa nini aliingia katika sanaa ya uigizaji ambayo wengi walikuwa wakidhani ni fani ngumu hata kupata mafanikio?
Labda mimi niseme kwamba sanaa ya uigizaji nilianza toka niko shule. Wakati nimemaliza shule nikajiunga na shirika la afya Muhimbili. Lakini pale kwenye shirika la afya Muhimbili kulikuwa na vikundi vile vile vya sanaa. Kulikuwa na kikundi kinaitwa Vijana Afya Troupe na kilikuwa kikundi cha wauguzi kinaitwa Florence Nightingale Choir. Kwa hiyo ina maana nilipokwenda pale pia nikajiunga, na ikaenda mwisho mwaka 92 nikaona hata kule kufanya kazi kunanizuilia kufanya kazi ya sanaa. Kwa hiyo mwaka 92 mimi nikaacha kazi, nikajiunga na kikundi cha sanaa kinaitwa Mshikamano Cultural Troupe kilichokuwa na makao makuu yake Tandale. Baadaye nikajiunga na kikundi cha Urafiki Dancing Troupe. Baada ya kujiunga na kikundi cha Urafiki Dancing Troupe nikajiunga na kikundi cha Dodoma Modern Theater. Baada ya kutoka kule Dodoma Modern Theater nikaja nikajiunga na kikundi cha Tandale Modern Theater. Pale tulikuwa tunafanya sanaa za aina mbalimbali, kulikuwa tunacheza ngoma, kulikuwa na kwaya, kulikuwa na ngonjera, kulikuwa na maigizo, unaona. Nilipotoka pale Tandale Modern Theater nikajiunga na Kaole Sanaa Group. Hapo ndo kulikuwa kipimo kikubwa cha mafanikio yangu. Nilikutana na magwiji mbalimbali, kina marehemu Mzee Pwagu, Mwenyezi Mungu ampunguzie mazito, marehemu Mzee Kipala, Mwenyezi Mungu ampunguzie mazito, marehemu Bizena, Mwenyezi Mungu naye ampunguzie mazito, marehemu Mama Ambiliki, Mwenyezi Mungu ampunguzie mazito, kina Bichuma, kina Bimwenda, kina Zawadi, kina Bahati, kina Swebe, kina Beni nilikutana nao pale. Unaona, pale kulikuwa na wasanii lukuki, kina Cheni, kina Mashaka, tulikutana pale kwenye kikundi kile. Kwa kweli tuliunda kundi moja kubwa sana ambalo mimi nafikiri lilitingisha, nafikiri hata Afrika nzima, sisemi Afrika Mashariki na Kati tu. Mimi nasema inawezekana Afrika nzima, kwa sababu tulikuwa tunafanya vitu ambavyo kwa kweli watu walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba hivi kweli vitu hivi vinaweza kufanyika Tanzania au sio. Tulifanya vitu vikubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo swala langu la usanii halikuwa la bahati mbaya. Swala langu kwa usanii kwangu hakuwa bahati mbaya.
Wenyewe sasa mwanangu, kwa sababu hii ukipiga na hii hapa, si umeona? Kwa sababu hii inakuwa chini, alafu unakuja na hii inapelekwa juu. Umeona mwenyewe hii hapa. Umeona mwenyewe hapa, unaona maneno full jezi. Za leo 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 buku buku. Hiyo yenyewe jezi, umeona mwanangu? Fresh. Za leo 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 ngoja tutafutia juu yake. Za leo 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 buku buku. Za leo leo buku buku, za leo leo. Buku buku, vitu vimetoka England hivyo vya buku buku za leo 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 leo. Leo leo mzigo wa leo leo buku buku tu unachukua. Barcelona ipo pia za leo leo. Leo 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 buku buku. Za leo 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 leo. Hai ndogo.
Wewe, hebu rudi hapa, unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kula lunch.
Wewe acha kunitukana mimi, lunch mwenyewe. Wewe si ulikuwa unauza hapa au?
Ndio.
Sasa unaenda wapi? Wapi ulikuwa unamwacha nani? Wewe si ulikuwa unauza hapa sasa hivi unamwacha nani sasa? Unataka kumkimbia nani?
Bwana.
Wewe usilete uhuni, mimi muhuni kuliko wewe. Mimi baharia wa zamani. Umesikia hivyo? Haya, niambie, unamjua huyu?
Sikujua.
Ah. Ujauzito wako?
Hapana, sio kwangu mzee wangu, sio kwangu.
Utaki eh? Utaki sio? Unajua huyu mwanafunzi? Unajua kama huyu mwanafunzi? Sasa mimi nakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, nakwenda kwa afisa mtendaji, nakwenda kwa waziri, kwa rais, makamu wa rais wote. Alafu tutaona. Twende. Umaarufu kwa upande wangu, athari kubwa iliyoleta ni kwamba yani kuna wakati mtu anaweza kaja akakwambia anahitaji milioni 2 kutoka kwako. Sio anatania. Anakwambia kweli ana shida kweli ya milioni 2. Lakini wewe hata 400,000 ya kumpa huna. Yeye atahisi kwamba wewe hutaki kumpa, lakini wewe inashindikana kumpa kwa sababu ile hela huna. Yeye haamini kutokana na umaarufu uliokuwa nao, anaamini zile fedha unazo. Lingine, ila hili kwangu mimi sio kubwa, lakini kuna baadhi ya watu mfano akiwa na njaa, yani hawezi kwenda hoteli za kawaida. Sema, nikienda hoteli hapa mimi hadhi yangu itashuka. Mimi kwangu mimi nakwenda hata daladala napanda, kwa sababu yani sihisi kwamba ile itanivunjia nani. Ila kikubwa tu ni kwamba yani inaweza inatokea wakati mwingine labda unaamini kwamba nataka nitoke nikapumzike, labda unatoka zako hapa vizuri tu mpaka labda tuseme Bahari Beach au wapi, unakaa mchangani pale, unaangalia maji yale yanapopiga papa, unatulia ili uweze kuwa na mawazo mapya kama watu wengine wanavyoweza kutulia. Mimi siwezi. Yani kitendo cha kukaa pale Bahari Beach au kukaa pale Mbweni au wapi, yani watu wakishaniona sasa, watu wanakuja wananijalia. Kwa hiyo badala ya kukaa kutuliza mawazo, situlizi mawazo sasa, wao wanaanza kuniuliza maswali na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hilo inakuwa yani changamoto nyingine ndio hiyo ambayo ya umaarufu inayokuja. Lakini kwa wale wenzangu na sisi wale inakuwa sawa sawa. Ila kuna baadhi ya wale wa Kwale, kuna bwana mkubwa mmoja alikuwa anaenda guest na mwanamke. Mwanamke alishatangulia akaingia guest, yeye akawa anakuja. Sasa huko nyuma watu wanamzomea, muogo muogo, lakini sio muogo. Muogo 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 muogo. Yule mwanamke alikuwa guest akageuka, angalia. Akampigia simu, bwana vipi, mbona unapita? Akasema siwezi kuingia kwa sababu hili kundi la watoto nikiingia humo watu wote watajua kama nimeingia humo ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati mwingine yani ule uhuru wako wewe binafsi unachukuliwa na jukumu la umaarufu. Kwa hiyo unatakiwa ukiwa maarufu ujichunge.
Umaarufu mkubwa wa Muhogo Mchungu umetokana na misemo na methali nyingi zenye kuvutia. Hapa anatujuza ni wapi alipata ujuzi wa kulindima na methali pamoja na misemo.
Kwa kweli nilikuwa napenda sana Kiswahili toka niko mdogo. Nilikuwa napenda sana Kiswahili, nilikuwa napenda sana methali, semi za namna mbalimbali. Kwa hiyo mpaka naenda shuleni, na nilipofika shuleni kwa bahati nzuri tu nilipata kitabu kimoja, sikumbuki mwandishi wake na wala sikumbuki kile kitabu kilikuwa inaitwaje. Kile kitabu kilikuwa na semi nyingi sana za Kiswahili na methali nyingi sana za Kiswahili. Kile kitabu kwa kweli nimekitafuta sana. Bahati mbaya jina lake sikijui. Nimeshindwa kukipata. Kina semi nyingi, kina misemo mingi, lakini jingine kubwa ambalo limefanya nipate misemo hii na methali hizi ni kwamba napenda sana kukaa na watu kuongea nao, kwa sababu unapoongea na watu ndio unapojifunza. Ala ala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji ukoko jungu utalitoboa. Bana hivi hivi. Usiulize pua ya nguruwe wakati mdomo unauona, kwa sababu nguruwe pua yake na mdomo vinakaa pamoja. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Waswahili wanasema mwenda bure si mkaa bure. Ni kipi Muhogo anajivunia kutokana na sanaa ya uigizaji?
Kikubwa ambacho mimi najivunia kwanza kabisa ni kufikisha ujumbe kwa wale watu wanaohitaji ujumbe. Yaani ni jambo mimi najivunia sana swala la elimu kuliko kitu chochote. Mimi naangalia mafanikio yangu mimi kwa elimu kushinda kwa kitu. Yaani mimi naamini kwamba kupata kitu sio kitu, lakini kupeleka kitu ndio mimi naamini kitu. Yaani mimi kwangu kufikisha ujumbe kwa wahusika. Yaani wahusika wakajua kama kuna tatizo hili, kuna jambo hili lipo, kuna uozo wa namna hii. Mimi kwangu mimi ni faraja zaidi kuliko labda kusema nikanunua jumba au nikanunua gari, japo ikipatikana siwezi kukataa.
Yako kidogo ni unajichekesha kitu gani? Wewe umesema kila mtu ya kwake. Sukari mtu ya kwake, kitafunio cha kwake. Au unachukua nani kuonyesha huku nani? Na wazimu nini? Shenzi.
Dukuduku langu kwa wasanii wa Tanzania, yani kikubwa ambacho sisi tunakikosa kwenye sanaa zetu, tumeacha asili yetu na utamaduni wetu, tunakumbatia utamaduni na asili za wenzetu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mimi naamini kwamba Watanzania wetu tuna utamaduni ulioshiba ambao kama tutautumia, kama tutaonesha, naamini tutafika mahala. Kuiga sio vibaya. Kuiga sio vibaya bwana. Kuiga ndio maendeleo. Ila ninachokataa mimi kugandamizia. Kwa nini nasema kugandamizia? Yaani unaichukua hadithi nzima kama ilivyochezwa na mzungu au iliyochezwa na Mnigeria au iliyochezwa na Mghana au iliyochezwa na South Africa, ukaichukua nzima nzima mpaka nguo za walizovaa wale, na wewe unachukua nguo zile zile na wewe unacheza hadithi kama ile. Mimi hicho kitu nakipinga. Tanzania hapa tuna zile sauti, yani milindimo ya kuweka kwenye filamu zetu ya ngoma mbalimbali. Kuna Wagogo na malimba yao, kuna Wamakonde wana sindimba, bwana, kuna makabila chungu mzima, kuna mabanjo sijui ya Kiao huko, kuna vionjo chungu mzima.
Karibu. Yeah. Ah, Baria, karibu bwana.
Hivi wewe kwa unapenda kunizingua?
Eh?
Nakuuliza kwa unapenda kunizingua?
Sio kama nakuzingua, mambo yenyewe hajakaa fresh Baria.
Wewe unajua mimi Bontown vile vile, sio? Alafu mimi sifai, unajua jamii mimi inanikataa. Ndio nakwambia hivyo. Jamii inanikataa yani sifai ujue.
Basi nipe muda kidogo, nikiweka mambo yangu sawa nitakuletea hela yako.
Ah, niambie lini utaniletea hela.
Siku hizi hizi mimi nitapata hela nitakuletea.
Wewe ujue mimi nimebinjuka tu hapa, umesikia? Mtu alishatoa advance hapa nikampeleka kwenye mimaji kule, wewe nimekuweka hapa pakavu. Alafu unanifanyia hivi.
Basi sawa, wiki hii mimi nitaleta.
Sasa sikiliza. Umesikia? Mimi mambo ya kuzinguana sipendi. Kuja hapa tena misiji, uilete mwenye kijiweni. Tumeelewana? Sasa ngoja usilete hapo utanijua vizuri.
Ah, haina noma. Baria.
Ndio mimi nimekusikia mwingine photocopy.
Hebu niambie wewe, sinema moja tu ya Kitanzania ambayo wewe umewahi kuiona ina mirindimo ya ngoma za asili, ndio yani ndio mirindimo ya sauti ndani ya ile sinema. Niambie kama ipo. Tunatupa. Leo hii tumesikia hapa kuna sinema imechezwa Hollywood. Kuna soundtrack ya nani ya Saida Karoli. Sisi wenyewe tumelala hapa tupo. Tumesikia kuna tangazo la Turkish Air linaonyesha ndege ya Turkish Air, ndege Messi kaja kashuti kwenye mlima wa Kilimanjaro. Watanzania mlima wa Kilimanjaro tunao. Tunauangalia tu. Mbuga za wanyama tunaziangalia tu. Vivutio mbalimbali. Kuna vipepeo ambao hawapatikani dunia nzima hapa. Watanzania hatujakwenda kucheza kule sinema. Tumekaa tu. Yaani hakuna mtu anayeshtuka. Tumekaa tu, vitu chungu mzima viko mbele yetu. Yaani tunashindwa. Tumekuwa sawa sawa na kuku, kwa sababu kuku akiingia jalalani anatafuta mtama. Lakini kumbe kuna almasi ambayo angeweza akaiuza akanunulia mtama.
Kila mwanadamu ana la kusimulia katika maisha yake. Mitihani, dhoruba na misukosuko ni sehemu ya mambo ambayo kila mwanadamu hupitia. Ni yapi Muhogo amepitia?
Labda kwangu mimi niseme mtihani mkubwa ulionipata. Sisemi mpaka sijasema mpaka sasa umemalizika, bado ninao. Kakaangu ni tuseme, mimi nasema namuita mlemavu kwa sababu hawezi kutembea. Nimeanza kumuuguza toka mwaka 1995 mpaka leo hii ninavyokuambia bado anaumwa. Sasa unajua mtu alikuwa na shughuli zake, kile kitendo cha kutokuwa na shughuli, huduma za matibabu zinavyokuwa. Yaani wakati mwingine labda ninafanya kazi napata 800,000, unaenda hospitali kipimo 400,000, 200,000 dawa. Pata hela kwa ajili labda ufanye vitu vingine vya maendeleo, labda ununue nyumba, ununue gari, ufanye vitu vya namna hiyo, lakini unashindwa kuvifanya kwa sababu yani nyuma yako unakumbuka yule mtu, sababu yeye na familia yake yote sasa imegeuka kuwa familia yangu mimi. Kuna wazee wawili watoto wao wote walifaulu kwenda shule ya sekondari. Kuna taasisi moja ilikuwa inatoa mkopo kwa ajili ya kumsomesha mtoto mpaka form 4 au form 6. Wale wazee walipoletewa zile fomu, mzee mmoja akawa tayari kukopa, yule mwingine akasema mimi siwezi kulipa. Yule mmoja akamkopesha, akakubali kukopeshwa. Baada ya kukopeshwa akalipa mwaka mmoja vizuri. Kulipa mwaka mmoja vizuri, jinsi walivyoona marejesho yake yamekuwa mazuri, akaambiwa sasa hatukupi mkopo isipokuwa tunakupa msaada. Kwa hiyo waliokata tamaa, mwanae kashindwa kusoma, yule aliamua kwamba nitajitahidi, mwanae kaenda. Kwa hiyo kukata tamaa ni jambo moja baya sana katika maisha. Tusikate tamaa. Mimi kwa kweli kazi zangu zote zinahusiana na masuala ya sanaa. Natengeneza nyimbo, mashairi, yani bimaana ya wale watu wanaoimba. Wanakuja kwangu baadhi ya vijana, bwana tutengenezee shairi namna hii, natengeneza mashairi. Sisi wataki kuwataja kwa sababu tunapatana kwamba tusitajane, lakini nawatengenezea mashairi. Bwana, naandika muongozo wa filamu, nawafundisha wasanii wachanga ambao wanakuja wanataka kufundishwa, nawafundisha. Kwa haya mimi nahesabu mambo yote haya yako kwenye sanaa. Naandika mashairi, vile vile ni mtunzi wa hadithi.
Dhana iliyopo katika sanaa ya uigizaji kuwa sura pamoja na umbo zuri ndiyo kigezo kikubwa cha mwigizaji bora nchini. Muhogo anasemaje juu ya hili?
Lile ni kosa. Lile ni kosa. Kwa sababu labda kama unamtaka mtu wa aina hiyo tu, isiwe kila sinema zako watu wa namna hiyo hapo. Kwa sababu kuna sinema moja ya Yesu, inasemekana yule bwana ametafutwa kwa muda wa miaka 3. Yaani producer na director wake, yani wazo lao kwamba tumpate mtu wa namna hiyo, wametafuta miaka 3. Baada ya miaka 3 hiyo wamemtafuta yule mtu, wamemkuta ni mpiga debe. Kwa hiyo wakamtoa kwenye upiga debe wakamleta kwenye filamu. Lakini je, sisi wale wasanii wenye maumbile mazuri ambao tunataka wacheze kwenye sinema zetu, tunawatoa katika ile hali waliokuwa nayo kuwaleta kwenye sinema?
Yaani ndio zogo lote humu ndani. Sababu huyu hajaenda shule. Unasikia wewe? Huyu aende shule, asiende shule, wewe hayakuhusu.
Lakini mama unajua unafuga maradhi.
Kama kila mtu na maisha yake humu ndani, sawa eh? Kila mtu na maisha yake. Alafu wewe nikorogee. Kanikorogee piko, kuna mteja anakuja. Sawa eh? Mimi ninatoka na kwenda zangu, baadaye tutaonana. We! Ishia mbwa.
Kantangaze. Ukishindwa nitakutangaza mimi bidada, sawa? Oh,
Lakini je, hakuna mbadala? Yani katika wale ambao wanajulikana ni wasanii, hakuna anayeweza kucheza nafasi ile? Isiwe kwa roho mbaya zetu tu hatumtaki mtu. Maana unajua wakati mwingine unaweza kuwa na roho mbaya na mtu kwamba mimi labda simtaki fulani acheze kwenye filamu yangu basi. Japo anaweza. Kama mtu anao uwezo, hata kama umpendi mpe nafasi. Kuna kocha mmoja aliwahi kusema mimi sipatani na fulani katika hali ya kawaida, lakini kwa uwanjani, kwa sababu mimi kocha yeye mchezaji, tunapatana basi. Yaani mimi nachowaambia Watanzania ni kwamba kuna kejeli zinatokea kwamba oh, Tanzania sijui hakuna amani sijui na nini. Mimi niseme Tanzania amani ipo, ila ikivunjika tutapata gharama kubwa sana kuitafuta. Yaani tuna lulu ya amani, lulu ile tukiipoteza tutapata tabu sana kuirudisha, itatuchukua miaka mingi mno. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali elimu, bila kujali sijui chama, bila kujali nini, hata kama una chama, tuilinde amani yetu, ni kitu kikubwa sana. Yaani afadhali ule matembele ukiwa na amani kuliko ukataka kula nyama kipindi cha matatizo. Yaani shida sana. Kama amani ikikosekana, Yani kila kitu kinakuwa kiendi.
Mama Uba.
Abe mume wangu.
Sasa hizi.
Salama vipi hali?
Safi.
Asante mume wangu.
Ya tunaweza kupokea bwana wewe.
Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Na hapa ndio tunatia nanga katika waraka wetu wa leo.